Kwa hivyo leo nataka tusome tasfida. Nataka kuupa mfano ambao ni safi kabisa. Wakati hapa shule unafunzwa, kuna watu ambao wanatamka maneno, hasa mtu kama mimi mwalimu anatamka mambo ambayo hayapaswi kutajwa hadharani. Kwa hivyo kuna mwalimu kama mimi, labda ni mimi ambaye unataja sehemu za siri siri ovyo ovyo. Badala ya kusema hizo ni sehemu za siri, unataja jina lake, aswa vijana, unataja jina hilo kwa Kikamba na unacheka. Hiyo haifai, unapaswa kutumia tasfida. Nani huko ndani ya loka? Unapaswa kutumia tasfida, upaswi kutaja jina hilo. Ni kama unaniambia mwalimu, nipe ruhusa niende choo na hara. Huna tasfida. Unapaswa kuniambia mwalimu, nipe ruhusa niende msalani naendesha, au hata useme unaumwa na tumbo. Au mwanafunzi utamuona hapa, ha? Yuko tu hapa, huwa anashangaa. Badala ya kutumia tasfida, yeye mwenyewe anatumia maneno hayo ambayo yana ukali, anatumia maneno bila kuficha. Anasema nimetoka kunya, anasema nimeenda kwa choo nikakunya, nikakunya. Sasa nini mbaya na wewe? Unapaswa kusema umeenda haja kubwa au haja dogo. Unasema ona ule amekojoa kojoa. Ai. Yaani watu hawajui kutumia tauria kabisa, hawana tauria kabisa. Mimi wakati mwingine tuko pale kwa garide, kuna mambo ambayo yanatangazwa pale mpaka naangalia mtu nashangaa. Unataja sehemu za msichana na hata wewe si msichana unazitaja tu. Mimi sijui ni mimi nimelelewa sehemu ambayo watu wataji sehemu za msichana hivi hivi hadharani. Mtu uko pale mbele anataja tu. Au anasema msichana, kijana nitakutoa nini? Nashangaa, unajua kuelimika ni kitu muhimu. Hupaswi kutaja taja. Kwa hivyo ndio maana tunazungumzia tasfida. Ni pale ambapo unatumia maneno ili kupunguza ukali. Hautaji maneno hayo haswa moja kwa moja. Unatumia maneno mengine, unatumia neno tofauti ili kuficha ukali wa lile neno au kuficha hata aibu. Vile mtu anasema pale ametiwa mimba. Ai. Au semi ametiwa mimba. Hata unaniandikia kwa insha unapaswa kusema ni mjamzito. Au useme amepata himila. Yaani watu wanasema vitu tu. Mimi nashangaa kuna maneno hayapaswi kutoka kwa binadamu. Kwa hivyo tusomee tasfida.
Hii ni mbinu ya lugha ambayo kwayo msemaji hutumia neno au kauli ili kupunguza aibu au ukali ambao ungekuwapo kama angetumia neno au kauli ya kawaida. Tasfida huweza pia kutumiwa kudunisha ukweli au athari za jambo fulani. Baadhi ya nahau hufumbata tasfida. Chunguza mifano ifuatayo katika Bembea ya Maisha. Leo nisingekuweko. Badala ya leo ningekuwa nimekufa. Ukurasa wa pili. Hapa Sara anapunguza makali ya dhana ya kufa.
Kwa hivyo anatumia nisinge kuweko badala ya kusema ningekufa. Si unaona? Ameficha ule ukali. Tuendelee.
Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Badala ya ungekufa, Kiwa ametumia kauli hii kupunguza athari za kutumia neno kifo.
Kwa hivyo ungeniponyoka badala ya ungekufa tu. Kwa hivyo hapa badala ya kutumia neno kufa anasema uhai wake ungemponyoka.
Yona kipenzi cha maji. Ukurasa wa 10. Pombe inalinganishwa moja kwa moja na maji.
Kwa hivyo pombe hapa inaitwa maji vizuri.
Hata nikiitwa nitaondoka. Ukurasa wa 13. Hata wakati wa kufa ukifika, nitakuwa radhi kufa. Inapunguza makali katika neno mauti.
Endelea.
Nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka. Ukurasa wa 43.
Neno ili limetumiwa kupunguza makali katika neno kufa.
Kwa hivyo huyu ni Sara. Anasema kuwa amejaliwa kumuona nani? Lemi. Unaelewa? Kabla ya kuondoka, yani kabla hajakufa, badala ya kusema kabla hajakufa ni kabla hajaondoka. Alikuwa anasema kwa hivyo ana furaha kuwa amemwona nani? Mjukuu wake.
Wametangulia mbele za haki. Ukurasa 50. Imetumiwa badala ya wamekufa ili kupunguza makali ya kauli ya kawaida yenye maana hiyo.
Kwa hivyo hapa ni Neema anamwambia Buju kuwa wazazi wa Buju walikuwa tayari wamejaliwa, wametangulia mbele za nini? Za haki. Walikuwa tayari wamekufa. Lakini wangekuwa hai si wangekuwa nakuja kwake, alikuwa anasema hivyo, si ndio?
Kuku nao ndio au kinyesi kila mahali. Ukurasa 72. Yona ametumia neno ili badala ya mavi ili kuepuka aibu.
Anaonyesha vile kuku wameharibu mandhari, si ndio? Kazi ni nyingi, anaonyesha kazi ni nyingi zilivyo nyingi pale kwake.
Lau sivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo ulichowaita kuja kukitengeneza. Ukurasa 72. Yona anatumia neno ili badala ya wamekuibia.
Kwa hivyo anazungumzia wale wafanyikazi ambao wanakuja shambani, si ndio? Ukikosa kuwa mwangalifu watakufanya nini? Watakuibia. Badala ya kutumia neno kuiba, anasema wamekupunguzia kile kidogo ulichowaitia, si ni sawa?